Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wamewaongoza Wakenya kumwomboleza marehemu kama kiongozi aliyejitolea kwa utendakazi wake. Waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiangi akimtaja mwenda zake kama kiongozi shupavu.
Let me take this very sad opportunity to send a message of condolences to citizens from Nyamira County. This is our governor. He was such a decent man, and he was everyone's father and everyone's elder. A very nice man who very calmly consulted everyone, never raised his voice, and fostered a very strong sense of unity in the county. He has gone to sleep. Let's keep praying for the family.
Kifo chake kwa mujibu wa familia kilitokana na maambukizi ya korona. Nyagarama aliyezaliwa miaka 74 iliyopita katika kijiji cha Nyakemincha huko Mugirango Magharibi alijiunga kwenye ulingo wa siasa mwaka 2007 kuwania ubunge wa Mugirango Magharibi, lakini akashindwa na James Gesami, ila jaribio lake la mwaka 2013 likimpa ugavana Nyamira.
Nyagarama ni mzee ambaye alikuwa mzuri, ameanzisha kaunti vizuri. Ukienda kwake kumuuliza jambo, labda kama ni jambo ambalo ni jambo mbaya, mzee anakuambia hapana, tuende pole pole. Na niko Nyamira, nimesema pole kwa familia na kwa wananchi wa Nyamira kaunti wote.
Mzee alikuwa mtu wa amani, alikuwa anatupenda sana. Hata wakati alipoondoka Nyamira alituambia akija atatununulia sukari. Sasa tumemimiss yule bwana, anasema sasa niwachie hapo, sina nguvu.
Alitusaidia sana mzee, tulikuwa kama baba yetu, sisi ndio tunawekea kiti, akienda mahali anaambia watoto yangu huko namna gani. Mzee alikuwa kama baba yetu.
Mipango ya mazishi imeanza huku baraza la magavana likiahidi kushughulikia safari yake ya mwisho.
I've lost my brother from here, from the Gusii region, John Nyagarama, and mine is to send my condolences to the people of Nyamira, to Bonyamatuta village where he came from, but even much more importantly to his wife Naomi and all his children. Nyagarama is a person that I've known for a long time, over 40 years actually. We were in the same school with him, we were in Kisii High School with him, and we went to university together, and we became governors at the same time in 2013.
John Nyagarama was a nice guy. He had a big heart, a peacemaker, soft-spoken, a great man, a friendly man, and a man who did such good work that his people of Nyamira re-elected him as governor in that county. This is a great loss to us.
Gavana John Nyagarama amemwacha mjane na mtoto mmoja. Zainab Said, K24, saa 1.